Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na watoto wake, yani Tiffah pamoja na NILLAN. Moja kati ya video ambayo ameweza kuiposti Diamond Platnumz usiku huu ni video ambayo inaonyesha akiwa pamoja na watoto wake, na ameweza kuwapa challenge ya kuweza kuhesabu pesa na kila mmoja atoe hesabu ya pesa ambazo amepewa. Amepewa shilingi ngapi? Hii ilikuwa ni dola. Diamond Platnumz amempa dola mwanae Tiffah na akampa dola mwanae NILLAN, na waanze kuhesabu kwa uharaka. Yani anajaribu kupima akili za watoto wake, nani anaweza kutoa majibu kwa uharaka. Diamond Platnumz amefanya hicho kwenye moja ya video hii hapa, video ambayo mimi na wewe hatujui nani ni mshindi, lakini majibu yote yanapatikana kwenye moja ya video hii hapa.
Okay, I want you guys to show me who's the fastest one to count. 1, 2, 3, let's go.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
Baba, you did this. Baba, you did this. You don't know if it is 10.
I was counting in threes.
Count again.
It's 10. It's 10,000.
Count again. Who's this money gonna be for?
You.
So we're gonna take this home and buy stuff.
You. So say you want to go buy sweets. Let's go buy sweets.
Oh yeah.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo Diamond Platnumz ameendelea kuenjoy na watoto wake, ameendelea kufurahia na watoto wake ambaye ni Tiffah na NILLAN ni binti yake mkubwa. Lakini familia yenyewe, Mama Dangote akaja akatia maoni yake akisema kwamba familia imekamilika, familia imekamilika, ila hapo amekosa NJ. Unaambiwa familia hii imekamilika, lakini amekosa NJ tu, yani amekosa Nasbu Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa ndo wababa wenye upendo, hawa ndo wababa wenye upendo. Kwa kweli Diamond Platnumz ameendelea kuonyesha upendo mkubwa sana kwa watoto wake hawa, ameendelea kuonyesha upendo mkubwa mno kwa binti yake na kijana wake Tiffah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huu ni upendo kutoka kwa baba mwenye pesa. Huu ni upendo kutoka kwa baba mwenye pesa. Kama baba zetu ambao ni kapuku, baba zetu ambao hawajawahi kushika dola mpaka leo, hawezi kukupa pesa uchezee. Hawezi kukupa pesa uchezee. Atakuita, atakwambia 2 jumlisha 2 ni ngapi, 4 jumlisha 4 sijui 10 toa ngapi. Ndio hesabu ambazo anaweza kuzifanya kupima akili ya mwanae, je, ina chaji au haichaji. Lakini baba mwenye pesa anakupa pesa uhesabu, kwa sababu baadaye anaamini utakuja utafute pesa. Baadaye anaamini utakuja ushike pesa. Ni kwa hiyo uendelee kujifunza mambo ya pesa pesa. Lakini baba zetu wanaamini katika pesa, yaani usichezee pesa ambayo ameitafuta kwa uchungu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond akiwa na watoto wake na yeye anageuka kuwa mtoto. Oh, na ni kweli. Inashauriwa hivyo, ukiwa na mtoto inapaswa na wewe yani ubadilike, yani uwe kama mtoto. Yani uwe kama mtoto, yani mtoto anachotaka na wewe unatakiwa ufanye. Ukiwa na familia yako, ndio familia kila mmoja atainyoshea mikono familia yako kwamba baba yule ana upendo sana kwa watoto wake. Lakini ukigeuka kuwa mbogo kwa watoto wako, oh my God, watoto hawa watakuwa na vilio, wakikuona wanaenda kulala kwa sababu hatakuwa na enjoy kutoka kwako. Hebu tia maoni yako hapo chini, unazungumzia nini kuhusiana na video hii?